Fanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hii kazi ya mhudumu ni biashara na ni mapenzi pia. Ni biashara na ni nini?
Na ni mapenzi.
Ni mapenzi. Ipokuwa nachunga kanisa kusha miaka ya zamani, binti mmoja, kijana mmoja alikwenda kutaka kumchumbia. Akanieleza, kumuuliza yule binti, yule binti alikataa. Yule kijana akasema, baba, mimi Bwana amesema na mimi kabisa. Lakini yeye akakataa kabisa yule dada. Baadaye tulipokuja kumuuliza, kwani we dada Bwana hajakufunulia? Akasema, kwa kweli nina maono niliona. Lakini sasa baba, mwanaume ambaye anakuja kanisani kishikizo kinaisha tumboni, nywele hajachana, miguuni ana kanda mbili. Jamani, haya sikutiana majaribuni, huyo mwanaume gani na mimi ni kijana? Sasa wewe bwana uko kwenye kumkosea Bwana wachumba ambao ndio watu wanaokuja. Una huduma special kwa wale waliomo kanisani, una huduma special kwa wale wanaotoka nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama naeleweka hapa jamani.
Amen.
Dada njoo. Bila shaka na mwito na maono ya kile kitu ulichoitiwa. Hebu simama utupe maono yako. Usitetemeke.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Baba, asante sana na ninashukuru kwa nafasi hii.
Amen.
Ubarikiwe sana. Mungu wa mama yetu Nabii Esther ameniita kwa maono ya kuwa mwana wa nabii, na niko chini ya mama yangu Nabii Esther kwa unyenyekevu wote, lakini pia Mungu wa mama yetu Nabii Esther ananitumia kwa nafasi yangu hasa kwenye mahubiri sana, kwenye neno, lakini pia ananionekania kwenye maono kama ndoto na kwenye nafasi ya kutabiri pia Baba. Hayo ndio maono yangu ya huduma Baba.
Jamani. Wanafunzi swali. Msiogope.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Baba kwa nafasi. Nadhani swali lako, hebu naomba tena ulirudie. Umesema maono. Maono yangu katika huduma. Amen. Kwanza nashukuru Mungu kwa nafasi mwalimu ambao umenipa na kibali cha kusimama mahali hapa. Kwanza tunashukuru kwa uwepo wako. Najua bado unazidi kutusaidia. Sisi ndio tuko kwenye hii huduma. Tunahitaji wazazi walezi ambao ni kama wewe, ambao umeanza muda mrefu na una mambo mengi unajua. Mimi katika huduma hii, mimi niko mchungaji, niko na mama yangu Nabii Esther. Na mimi maono yangu katika huduma hii, tupo katika kuliombea kanisa pamoja na kuchunga watu na kuwafundisha neno la Mungu kwa bidii. Asante Baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnajua kwa nini nimewauliza swali hili? Kama uko chini ya mtu, manake huelei hewani.
Kwa hiyo msingi wa maono yako ni maono ya kiongozi wako.
Amen. Asante.
Ukiona una maono yako mwenyewe ambayo ni tofauti na kiongozi, ufanyeje? Ufanye nini? Unauona mlango huu?
Uondoke.
Mlango mnauona?
Ndio.
Imewekwa hii milango kwa kusudi. Beba Biblia yako, kwa heri, nenda Kibororoni, kaanzishe kanisa lako. Tumeelewa jamani? Mnaweza kukaa.
Amen. Asante Baba.
Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mara nyingi huduma ya mhudumu inaanza kabla ya ibada, ibada ikiwa inaendelea na ibada inapoisha. Mara nyingi sisi hatuchukulii kwa uzito kwamba kuwaaga watu na kuwaamkia ni mambo ya muhimu. Wangapi hawaagagi kwao? Wale ambao kwenu hamwagi, huko mmoja umetoka kwenye kabila ambalo aliaga. Sasa tunapokuwa wahudumu tunajaribu kuwafanya watu watamani kuja tena wiki ijayo. Ni pamoja na kuwaaga vizuri na kuwatia moyo, kuwaambia Mungu akubariki, huduma yetu inakutakia wiki njema. Bwana asifiwe.
Amen.
Tueleze ni kitu gani kitatokea iwapo utakuwa nyumbani kwa mtu, unaondoka, unamwaga, alafu yeye akuitikie. Mueleze.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nashukuru kwa nafasi hii pamoja na swali ulipatia. Kitu cha kwanza kinaweza katokea iwapo utakuwa nyumbani kwa mtu ukaondoka ukawa umemwaga naye hajakujibu. Kwanza hautatamani tena kurudi kwake, hiyo ni moja. Lakini pia moyo wako lazima utumia ndani, kwa sababu hautajua ni kwa sababu ipi ama ni kwa mantiki ipi mtu yule amefunga kinywa chake hajakuaga. Kwa hiyo utakuwa na maumivu ya ndani, lakini pia utakosa moyo wa kurudi tena kwake kwa mara nyingine tena. Asante.
Mwingine dada pale katikati, nyuma yako hapo dada. Njoo tueleze. Mama pale katikati.
Asante baba kwa nafasi ulionipa.
Hebu tueleze wewe, umefika nyumbani kwa mtu, umeongea, unafika saa unamwaga kwa heri, alafu akuitikii.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nimejisikia vibaya sana kama mtu atakuwa ameondoka bila kuniaga. Nitakuwa nimejisikia vibaya sana, na nitarudi kumuita nimuulize kosa langu.
Utamuuliza kosa lako. Asipokujibu
Nitanyamaza,
utarudi tena kwake?
sitarudi.
Aha. Sawa, hautarudi tena kwake. Kwa nini? Kwa sababu hamkuagana vizuri. Na kwenye huduma pia Ndio maana unakuta mara nyingine watumishi wa Bwana anawabariki watu, anasema muende na amani ya Bwana. Kwa sababu gani? Kuagwa kwa amani na baraka ni kitu cha msingi, usidharau hata siku moja. Ndio maana Musa aliwaambia makuhani wasimame juu ya mlima Ebali, wanapowaaga watu wawabariki. Bwana asifiwe. Amen, asante. Nani sijajua ratiba yetu inaenda mpaka saa ngapi? Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tunaonja na tulitaka tuanze mapema ili tumalize mapema.
Amen.
Lengo ni kuonja, lakini kesho tutaendelea na somo letu la huduma ya maongozi kwa hatua ya pili kwa wale ambao mmeitwa kwa ajili ya kazi ya mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Narudia tena, wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye kufanikisha maono ya mahali hapa. Kama wewe utasaliti kazi ya Mungu, Mungu atakuhukumu wewe. Mungu awabariki.
Amina.
Karibu.
Makofi na vigelegele zaidi na zaidi. Amen. Makofi mengine tena. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Baba, tunakushukuru sana kwa hii nafasi hii ya leo. Tunasema Mungu wa mamangu Nabii Esther akubariki sana, na bado tuko tayari kukusikia zaidi na zaidi. Amen. Shalom wapendwa.
Shalom.
Amen. Bishop huwa ni mwongeaji taratibu sana lakini anaongea pointi zile ambazo zitatusaidia wote kama viongozi na kwa ajili ya kanisa pia, kwa sababu tupo hapa tunawakilisha kanisa tukiwa viongozi.
Yes.
Yale ambayo tutayapata siku hizi mbili tatu, naamini yatatusaidia na sisi tutasimama kwa nafasi zetu tukiwa viongozi, tutawasaidia wengine zaidi. Ninawapenda sana. Kesho pia ninaamini kesho tutawahi mapema zaidi ili awe na mengi ya kusema pamoja na sisi, na ninaamini tutabarikiwa zaidi kila siku iitwapo leo. Kingine niwapongeze wale wa mikoani ambao wamekwisha kufika na sisi ambao tuko hapa, karibuni City of Wonders. Tunawapenda sana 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 sana.
Amen.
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 Lingine niombe, itakuwa jambo la busara sana kama tutaandaa sadaka zetu nzuri za kumshukuru Mungu katika madhabahu ya PMIC kwa hii semina ambayo tutakuwa nayo siku hizi chache. Mwisho wa semina, kama ni Jumamosi ama ni Ijumaa, tutapata mwongozo mzuri zaidi. Hatutatoa leo na itakuwa nzuri zaidi. Tuandae sadaka nzuri kuja kuibariki madhabahu kwa ajili ya mgeni ambaye anasema pamoja na sisi. Amen. Na hilo litakuwa jambo la baraka sana na la heri. Basi sitakuwa na mengi sana ya kuongea, nitamshukuru Mungu na tutaendelea na zile ratiba ambazo zipo mbele yetu kwa ajili ya anniversary ya Jumapili. Kwa kumheshimu Mungu ninaomba tusimame na mimi nitafunga ibada hii ya kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa mama yangu Nabii Esther, ninalibariki jina lako na kulitukuza kwa nafasi ambayo umetupa. Tumesikia yale maongozi yako kutoka kwa Bishop Mwakilema, mgeni ambaye umemwandaa katika siku hizi tatu za semina, viongozi na wahudumu wote. Jina lako libarikiwe, litukuzwe. Tunarudisha sifa na utukufu kwako, na yoyote atakayeendelea kutufundisha usia madhabahu hii ya PMIC, tukaendelee kuyashika na kuyatendea kazi kwa utukufu wako. Ninakupenda, ninakuheshimu. Asante Mungu wa mama yangu Nabii Esther kwa yote.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Mungu wa mama yangu Nabii Esther awabariki sana. Karibu mwana wa Nabii Frida kwa mengineyo zaidi. Amen. Makofi na vigelegele. Amen.
Shalom. Ninawapenda wote.
Amen.
Na Dar es Salaam wanawasalimia sana.
Tunapokea kwa jina la Yesu.
Mungu wa mama yetu Nabii Esther awabariki sana.
Amen.
Lakini japo mwisho wa semina hii tutatoa sadaka wote ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mwana wa nabii ningeshauri hii ni ili neno likastawi, kesho tena urudi ulifurahie, kesho kutwa urudi ulifurahie.
Yes.
Anza kulipanda leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ni kweli tutatoa sadaka ya kushukuru kwa ajili ya semina, lakini tutakuwa tujatoa sadaka ya ibada.
Yes.
Sijui kama unaelewa. Hii ni semina lakini pia ni ibada. Hivyo ningependa tutoe sadaka siku ya leo kwa ajili ya ibada.
Amen.
Wangapi mnaungana na mimi? Wangapi?